Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Tukielekea huko nchini Syria, inadaiwa kwamba bado wanajeshi watiifu wa Bashar al-Assad wanaendelea na mapambano. Wanajeshi wa Bashar al-Assad wanaendelea kufanya operesheni ikiwalenga wanajeshi wa utawala mpya wa HTS ambao unaongozwa na Mohamed Al-Julani. Katika kipindi hiki, kurugenzi kuu ya usalama ya Syria imefanya operation iliyowalenga wanajeshi hao kutoka katika utawala uliotimuliwa katika maeneo ya Baath ambao walikataa kusalimisha silaha zao huko Damascus pamoja na Hama, na hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Syria Sanaa ambalo limeripoti. Kufuatia kuanguka kwa utawala huo, wanajeshi ambao walibaki katika taifa hilo, ambao baadhi yao waliingia nchini Iraq, baadhi walisalia nchini Syria wakiendeleza mapambano dhidi ya kundi la wapiganaji la HTS ambalo lilimuondoa madarakani Rais Bashar al-Assad. Wanajeshi hao bado hawajakubaliana na kile kilichoelezwa na HTS kurejesha silaha na kuunganisha jeshi la pamoja la Syria katika kuendeleza harakati za kuendesha taifa hilo. Kufuatia kuanguka kwa utawala huo, utawala mpya wa Syria ulitoa msamaha wa jumla na kuanzisha vituo vya maridhiano katika majimbo kadhaa na kuwataka watawala wa zamani katika jeshi kusalimisha silaha zao ndani ya muda maalum. Katika siku za hivi karibuni, kurugenzi kuu ya usalama pia ilihimiza maridhiano huko Tartus, Homs na Latakia kufanya operesheni kubwa dhidi ya watawala wa zamani ambao walikataa kukabidhi silaha zao. Bashar al-Assad, kiongozi wa Syria kwa takribani miaka 25, alikimbilia Urusi baada ya makundi yanayopinga utawala wake kuchukua udhibiti wa Damascus mnamo Desemba 8 na kumaliza utawala wake wa chama cha Baath ambao ulidumu tangu mwaka 1963. Hata hivyo, bado mpango wa wanachama wa Baath ambao walikuwa wakimuunga mkono Bashar al-Assad, inadaiwa kwamba mpango wao ni kudondosha utawala mpya wa HTS ambao umekuwa ukipingwa pia na baadhi ya makundi mengine ya wapiganaji. Inadaiwa katika kipindi cha hivi karibuni baadhi ya makundi ya wapiganaji yameendelea kupambana na jeshi la HTS, lakini mkuu wa HTS Bwana Al-Julani amesema kwamba utawala wa sasa utahakikisha kunakuwa na usawa na kila mmoja anapata nafasi, licha ya kwamba baadhi ya wanajeshi wake walipigana wenyewe kwa wenyewe katika kugombea mamlaka katika baadhi ya maeneo huko nchini Syria. Lakini pia inadaiwa kwamba hili limetokea kutokana na kwamba utawala huo bado haujatengeneza namna ya kuwapa mamlaka viongozi katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa, na bila shaka una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu mengi ya ulimwengu.